Kama inauma sana, jifunze kusema nimesamehe, Mungu anaona mimi nimeachilia. Tafuta mahali pa peke yako, mahali hakuna akuonaye.
Kwa kama sisi tupo humu ndani tuweze kupona. Uchungu unamsababishia yule binti wa kazi, muda wote anakaa ananung'unika. Vile anavyonung'unika kubarikiwe. Na wakati mwingine kwa sababu umemfanyia vibaya yule mfanyakazi, mateso hayo hayo yanamkuta nani? Wakati mwingine yanarudi kwa mtoto wako. Mtoto wako alikuona vizuri huku akiwa mdogo, ukamlea vizuri jinsi unavyotaka wewe. Alafu ghafla umeondoka wewe, mmechangana, ghafla umekufa. Umeondoka. Hivi unafikiri ataishi maisha gani? Ndio wale wanaenda kuishi kwa mashangazi, wanaenda kuishi kwa wajomba, wanaenda kuishi kwa mama mdogo, wanafanyishwa baadhi ya kazi, wanaona kama vile wanaonewa. Ni kweli kwa muda wote wanaonekana vile wanaonewa kwa sababu zile kazi hawazijui.
Niwaite wote ninyi ni watumishi wenzangu ambao Mungu amewajalia kupata fursa hii ya kushiriki semina ya msingi ya ujenzi wa amani katika kanisa letu la Mennonite Tanzania. Awali ya yote, kupitia wakufunzi hawa, niwapongeze ninyi mliopata fursa hii ya thamani kujifunza, kutafakari kwa kina. Na mimi nikiwepo hapa nimeona mmeweka maazimio, yanaitwa maazimio, sio malengo, ni maazimio mnayotaraji kwenda kuyafanyia kazi. Hiki mlichokipokea toka kwa wawezeshaji wetu hawa, kwa roho nyepesi nitamke, mkipeleke kwa wale mnaokwenda kukutana nao huko. Nakumbuka maandiko matakatifu Mathayo 25. Ukisoma mstari wa 20 kwenda mbele mpaka 24, 25, pale kuna watu waligawiwa talanta, mwingine 10, mwingine 5, mwingine ngapi. Nahitaji kumsema huyo wa talanta hii hivi aliitumia, alienda kufanya nini? Wamo watakao kwenda kufukia au mnaenda kuitumia hiyo talanta mliopewa? Tena wamewapa na cheti cha kuthibitisha kwamba ninyi mmeshiriki semina hii. Wito wangu kwenu mliojaliwa kupata mafunzo haya ya msingi wa ujenzi wa nini? Wa amani. Kwa kuwa amani na utulivu ni tunu ya taifa letu la Tanzania, ni wasihi sana sisi kama sehemu ya Watanzania tunao wajibu kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania katika jamii inayotuzunguka na tunayoishi, kwenda kuilinda amani, kuitetea amani, kuifundisha amani na uthamani wake, sisi tuliopokea hicho cha siku kadhaa, ili tunapokwenda huko wengine wasije wakapokonywe amani iliyo ndani ya mioyo yao.
Tumekuwa na semina kuanzia siku ya Jumanne na tunahitimisha leo siku ya Alhamisi tarehe 29. Semina hii ni ujenzi wa amani. Tunafahamu kwamba kwa kawaida binadamu anakabiliana na mambo mengi yanayomsumbua, na kwa siku hizi ambazo tumekuwa hapa tumejifunza kwa undani juu ya amani, namna gani tunaweza tukaishi kwa amani, namna gani tunaweza tukasaidia watu wengine ambao labda amani imekosa kwao. Tunaweza tukafikiri kwamba Watanzania tuna amani, kumbe watu wengine wanaumia ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tumejaribu kujifunza mambo ya ndani kwa ndani. Kwa mfano, siku ya leo tulikuwa tunajifunza juu ya majeraha ya moyo. Watu wanaumia, watu wanatembea na maumivu, na maumivu hayo ambayo watu wanakaa nayo moyoni yanasababisha watu wanapata magonjwa kama magonjwa ya shinikizo la damu, watu wanapata sukari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niko nafikiri lengo kubwa la semina hii ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha Viongozi wetu wa kanisa kuhakikisha kwamba wanapotoka mahali hapa wanakwenda kuwasaidia watu wengine. Maana tumechukua viongozi nchi nzima kutoka Dar es Salaam, Geita, Bukoba na maeneo mengi ya nchi nzima wako hapa kuwakilishi. Kwa hiyo watakapotoka hapa tuna imani kwamba watakwenda kuwasaidia watu wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidiana kujenga ujenzi wa amani. Nadhani hata rais wetu mwenyewe anasisitiza kwamba tujenge amani, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kukimbia nchi yetu ikiharibika. Kwa hiyo sisi Watanzania tunao jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunadumisha amani ndani ya nchi yetu.
Wengi wanaweza wakajiuliza kwamba kwa nini tunajifunza swala la amani wakati labda Tanzania kuna amani. Amani imegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kuna amani ambayo labda mtu mwenyewe tu ndani ya nafsi yake au ndani ya familia yake au ndani ya taasisi yake ipo au haipo. Sasa nchi kuwa na amani na utulivu, haoni vita, sio kwamba ndiyo amani. Kwa hiyo amani ambayo sisi tumekuja kuizungumzia hapa ni ile amani ambayo mtu binafsi anaweza kaa ameikosa, lakini akitoka nje anaonekana kwamba ana amani, au taasisi inaweza ikawa imekosa amani, lakini watu hawezi kujua kwamba hawana amani. Ndio amani ambayo sisi tunaizungumzia hapa, ndio amani ambayo tumekuja kujifunza hapa siku ya leo. Faida ya mafunzo haya ni kwamba tutakapokuwa tunatoka hapa, tutaenda kwenye zile taasisi, tutaenda kwa watu binafsi ambao labda tunaona wamefika kwetu kwa ajili ya kuitafuta ile amani ambayo imekosekana katika ngazi ya familia yake au amani ambayo imekosekana kwake yeye binafsi, na tukathibitisha pasipo mashaka kwamba hana amani. Ndio kitu ambacho tumekuja kujifunza hapa.
Tagusa eneo la ukosefu wa amani ndani ya mtu unavyoleta madhara katika jamii. Kwa kuna aina za amani ambayo ni mtu anakosa binafsi ndani yake au ametendewa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kile kitu kinaweza kikadumu ndani yake na kujaa kwa muda mrefu kikabaki kama jeraha au maumivu ya ndani. Kwa hiyo wakati mwingine panapotoneshwa mahali hapo ambapo pana jeraha, anaweza kufanya maamuzi ambayo sio mazuri. Kwa hiyo yale majeraha na maumivu ya ndani yanapodumu kwa muda, kwa Kiingereza wanaita toxic stress. Ile inabaki kwenye mwili wa mtu na nafsi yake. Inatengeneza sumu kwa muda mrefu, inaweza ikaleta madhara mawili kati ya haya. Kwamba mmoja anaweza akapata madhara ya kiafya, akapatwa na magonjwa ambayo sio ambukizi, akaugua na baada ya muda anakufa au anaishi kwa shida sana kwa muda mrefu. Lakini kuna madhara mengine ambayo anaweza kufanyia watu wengine. Mtu ambaye ana maumivu ya ndani ndio yule ambaye anaweza kaamua kuleta maumivu kwa wengine au hata vifo. Ukisikia mtu ameua mtu, ukisikia mtu amemuumiza mtu, ukisikia mtu amejinyonga au mtu amefanya vitu ambavyo kwa kawaida havifanywi na mtu mwenye mawazo ya kawaida, mwenye amani, ujue kuna tatizo lilikuwa nyuma yake. Mara nyingi watu wanasahau kwamba kuna maumivu ya ndani ambayo yanaishi, ni kidonda ambacho hakiponi. Kwa hiyo baadaye wakisikia mtu amefanya tukio la ajabu kidogo na akaua au akaumiza au akaleta madhara kwa mali au kwa vitu vingine, unakuta ana sababu ndani yake.
Na amani tu haimpasi kuwa nayo mtu peke yake, lakini wale pia wanaomzunguka wanapaswa kuwa na amani. Kwa mfano, tunaweza tukachukulia mfano wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere hakutaka kuhakikisha kwamba nchi yake pekee inakuwa na amani. Hivyo akahangaikia nchi zingine zinazozunguka nchi ya Tanzania kuhakikisha inapata amani. Maana na wale watu wanaotuzunguka wanapopata amani, vile vile na sisi tunakuwa na amani. Kitu kingine nilichojifunza ni suala la msamaha, kwamba kama Wakristo tunapaswa kusameheana sisi kwa sisi. Kwa mfano, Yesu alitolewa kwa ajili yetu sisi. Mungu alipoona kwamba duniani pamezidi dhambi, akaamua kumtoa Yesu kwa ajili ya upatanisho kwetu sisi pamoja na yeye. Kwa hiyo Yesu, damu ya Yesu ilifanyika kama upatanisho. Kwa hivyo na sisi tunapaswa kusameheana sisi kwa sisi. Ina maana Kama jirani yako amekukosea, inakubidi kabla ya jua kuzama, ina maana muombane msamaha ili mambo yaende vizuri. Na mtu anapokuomba msamaha inakuwa rahisi pia kuleta maendeleo kuanzia ngazi ya kanisa, ngazi ya jamii na hata ngazi ya taifa kwa ujumla.
Watu wengi tumekuwa tukiishi kwenye majeraha ya ndani ambayo tumesababishiwa, na mwisho wa siku yale majeraha yanapokomaa kwenye mioyo yetu bila kutibiwa, yanakuwa yanaleta athari kubwa sana kwenye maisha ya watu. Kitu kikubwa ambacho tumekizungumzia leo sana sana, majeraha ambayo watu wanakuwa nayo ambayo yanasababishiwa na watu ni wafanyakazi wa ndani, watendakazi wa ndani leo au watumwa wetu ambao tunawalipa ujira wao kila mwisho wa mwezi. Hawa watu wanakuwa wanaathiriwa kutokana na maisha ambayo mabosi wao au wale wanaowamiliki namna ambavyo wanawafanyia. Wanatumika muda mwingi kwenye majukumu yao, wanafanya zile kazi zote, wanaamka asubuhi, wanakuwa kwanza kuamka, wanakuwa mwisho kulala, lakini bado ujira wao hawalipwi kwa wakati. Bado tena hata kama wanalipwa kwa wakati, wakati mwingine wanakatwa pesa kutoka kwenye ile pesa ambayo walitakiwa walipwe kwa sababu tu makosa madogo madogo ambayo yamewafanya. Kitendo cha huyu binti au huyu mfanyakazi wa ndani anachofanyiwa kinampelekea kuwa na uchungu ndani ya moyo. Kwa anashindwa kutoa ule uchungu wake, anaamua pia kuja kumwathiri hata mtoto ambaye anamlea. Ndicho ambacho kinawakuta watu wengi sana majumbani. Unakuta binti wa kazi alikuwa anaishi vizuri na bosi wake, lakini bosi wake ameshindwa kumtreat sawa sawa. Kwa hiyo binti anaamua kuja kumnyanyasa mtoto au kumpiga. Maumivu mengi ambayo unakuta binti wa kazi anayo, anayahamishia kwa mtoto anayebaki naye nyumbani. Kama alifanyiwa vibaya na mama huyo anayeishi naye, anashindwa kumlipizia mama. Kwa hiyo anasubiria kwanza mama akienda tu ile kazini. Akishafika kule kazini anadili sasa na mtoto. Unashangaa anamjeruhi mtoto ambaye mtoto wakati mwingine hana kosa, lakini anamjeruhi kutokana na ule uchungu ambao baba wa huyo mtoto au mama wa huyo mtoto amemfanyia. Kwa sababu gani? Hajapona lile jeraha au majeraha ambayo amesababishiwa na huyo mzazi wa huyo mtoto.
Amani inahitajika iwe katikati ya mtu na nafsi yake, lakini kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na mazingira, lakini pia kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo anapoumia mtu anapata majeraha ya ndani, yale majeraha ya ndani yanampelekea asiwe na amani ya nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anaamua kujiua, kufanya mambo yale ambayo watu wakiona wanasema haya si ya mapenzi ya Mungu. Lakini pia wanaweza wakafanyia ndugu zao au majirani, hata viongozi wao mambo mabaya, na tumeona hayo mengi yakitokea. Lakini pia anaweza akawa na maumivu akaamua kuharibu mazingira kabisa, na tumeona wengine wakiharibu wakifikiria wanajitosheleza kwa ajili ya haja zao kwa muda huo, lakini kumbe wanaleta uovu ambao au ubaya ambao unaendelea kudumisha ubaya ule siku zote, na watu hawawezi kupata amani. Wanakosesha mvua kunyesha, hali ya hewa inakuwa mbaya kwa sababu miti au na vile vinavyovutia mvua vitakuwa vimetoweka, lakini hata mandhari ya kawaida itakuwa imetoweka. Hapo atakuwa ni kwamba wanakosesha, wamekosa amani kati yao na mazingira. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi ambayo hatuwezi tukataja moja moja, lakini pamoja na kujifunza haya yote, sasa imetufikia nafasi ya kuweka mikakati ambayo inaweza ikatusaidia. Kwanza, mafundisho kama haya, je, yatafikaje kwa watu wetu wote? Sasa jamii ya waaminio wa kanisa la Mennonite tumekubaliana kwamba jambo la kwanza la kufanya ni kuweza kuwa na utaratibu wa kufikisha mafunzo haya kwa dayosisi zetu zote, ili waweze kuweza kupata mafunzo haya kwa Wakristo wote, hata na wa viongozi wote. Lakini la pili, tumeona kuna haja hata ya kuwa na redio ya kanisa, ambayo hiyo redio au TV kwa lugha nyingine itaweza kuonyesha tunapojifunza mambo kama haya, tutakuwa tunawafundisha watu wengi kwa wakati mmoja, jambo ambalo Mungu akitusaidia tunapaswa kuanza kushughulikia swala hilo, kuweka mkakati wa kupata fedha na kufungua kitu kama hiki kwa ajili ya manufaa yetu kama kanisa, ya jamii inayotuzunguka, lakini kwa ulimwengu kwa ujumla.